Sasa mambo ambayo mimi yamenilazimu nizungumze ni kama ifuatavyo. La kwanza, sijafurahishwa kabisa na ninapinga kabisa na hata natambua kwa imani yangu kabisa Magufuli hajamtuma afanye mambo hayo, na mambo anayoyafanya haya anasababisha watu wamchukie Magufuli na waichukie serikali ya Magufuli, kwa sababu siamini kama Magufuli amemtuma kufanya mambo haya. La kwanza, amekuwa akiwadhalilisha watumishi wa umma hadharani, kinyume kabisa na ethics za kazi. Anawafokea, wakati mwingine anataka taarifa zenye takwimu, ambapo hata sisi kule bungeni huwezi kumuuliza waziri maswali ya takwimu ambayo atakuwa hanazo, lazima apate muda wa kujiandaa. Hicho kitu nakipinga sana. Kwa mfano alivyokuwa Nduli, yako mengi yaliyofanyika kwenye sehemu zingine, mimi sizungumzia huko, mimi nazungumzia jimbo langu. Alipokuwa Nduli, alinukuliwa kwenye vyombo vya habari akimwambia yule aliyekuwa na act mkurugenzi wa TANESCO kwamba anaonaje akimweka masaa mawili au masaa matatu, kwa jeuri kabisa, kwa arrogance. Hana mamlaka hiyo ya kupanga yeye kuweka watu masaa mawili au matatu, hana hayo mamlaka, hana, anatisha watu. Lakini vile vile nilishuhudia akimshambulia surgeon, daktari wetu bingwa wa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Iringa mjini. Hiki ni kitu cha kumzalilisha sana. Yule ni daktari bingwa, chini yake ana watu wanaowaongoza kama ambavyo huyo TANESCO alikuwepo, waliosoma leadership, na namshauri nadhani, lakini katibu wa wizara amewafundisha sana, wamepewa na nadhani na kichwa kigumu, labda alivyokuwa la kwanza alikuwa la kwanza A, hakuwa la kwanza B, kwa sababu Waziri Jafo ametoa miongozo kwa wakuu wa mikoa, kwa wakuu wa wilaya. Katibu wa wizara Mzee Leombile, kama sijakosea jina lake, amefundisha, wameelekezwa hivi vitu wanavyovifanya haviko kabisa katika mwongozo wa kazi. Anamdhalilisha mtumishi wa serikali. Tuliosoma leadership tunafundishwa hivi: you praise in public, you rebuke in private. Yaani unasifia hadharani, unakemea sirini. Kiongozi aliyesoma leadership kazi yake ni kuempower, yaani anawawezesha watumishi wake, anawapa ujasiri, anawapa vitendea kazi, anawatia moyo, anawamotivate. Tumekuwa na mkuu wa mkoa wa ajabu kabisa, haijawahi kutokea hapa Iringa, ambaye anakemea watu hadharani, alafu hawa watu wanategemea wakapasue watu. Huyu mtu umemkemea, unategemea ataenda kupasua mgonjwa akiwa na frustration kichwani. Kwa pamoja tukashikamana, kungekuwa na kitu kikubwa sana kama hiyo vision tulikuwa tumeikesha. Lakini wakuu wa wilaya wenyewe tulikuwa tunakumbuka wakati mzee Masenza yuko hapa, wakuu wa wilaya walikuwa wanakuwa karibu karibu sana. Safari hata mkuu wa wilaya wa Kilolo sijamuona, sijui labda macho yangu ilikuwa hayana miwani. Kwa hiyo watu walikuwa wako hapo, yani ile shirikishi. Sasa hii mambo, unajua maendeleo haya ni shirikishi.
Hakikishie wako watoto ambao walishindwa kutibiwa pale na si ajabu wakafariki na kufariki. Sasa huyu mbunge ambaye kazi yake ni kutetea wananchi, yeye anamtetea daktari ambaye amezuia watoto wasitibiwe. Ni mbunge wa namna gani? Saa nyingine anapotafuta hizi kiki za kisiasa tu tunajifunza, maana kiki zingine zinakuharibia hata wewe. Unaweza kuwa unadhani unatengeneza kiki ya kisiasa, kumbe unajiharibia. Imeletwa lalamiko na daktari yule kakiri kwamba alipitisha ye mwenyewe bila bodi. Sasa yeye anazungumzia, anasema mganga kaondoka, ni specialist wa surgeon. Hatukatai, yule ameondolewa madaraka, hajaondolewa kazi ya kupasua. Na yeye kama anataka akapasuliwe, akapasuliwe naye. Na in actual fact tuna cases za huyu ambao watu wanalalamika. Yuko mgonjwa mmoja, mimi ndo nilitoa amri aende akapelekwe Aga Khan kwenda kutibiwa. Analalamika kwamba alipasuliwa kwa shida na huyo huyo daktari ambaye Msigwa anamtetea. Sasa jambo asilolijua asiliendeshe kisiasa. Kwa hiyo nitaka kusema kama anadhani yule daktari amekosea, aendelee kupambana kwenda mahakamani. Alafu hili jambo la kusikiliza kero, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anapoamua kwenda kusikiliza kero, hana haja ya kuitisha RCC. Hata mimi nikiamua kusikiliza kero sina haja, kwa sababu huwezi kwenda kusema kaja mkuu wa mkoa aitishe sijui Regional Consultative Council apate kibali chao ndo aende. Ndio maana wabunge wenzake hamna hata mmoja aliyepiga kelele, ni yeye peke yake amepiga kelele. Alafu nimemshangaa, mwanzoni alikuwa anasema yeye hakuna umoja wa wabunge.
Kwenye hili ili kiki iende kwake, anasema kuna umoja wa bunge. Si alimkataa Rita Kabati kwamba sio mwenyekiti wa bunge, na akasema hakuna chombo kama hicho. Sasa iwaje leo aanze? Kwa hiyo mimi kiukweli nimeshangaa sana, na naomba wananchi waendelee kumpuuza kwa sababu huwezi ukazuia kitu ambacho kinaleta maendeleo kwa wananchi. Na vikao hivi, niwaambie ukweli, tulikuwa na nyie waandishi ni mashahidi. Wananchi walikuwa wanalia kwa kero. Mimi hapo ofisini kwangu jana Jumatatu nasikiliza kero hadi saa 2 usiku, kero ambazo angezisikiliza yeye mbunge Msigwa. Lakini yeye ni filosofa tu, yuko huko anazungumza kwenye vyombo vya habari, kwenye Channel 10, kwenye sijui nini. Hataki hata siku moja kukaa na wananchi wake kujua kero zao. Yeye anadhani kila mwananchi anayeleta kero anataka kumuomba hela. Sio kweli. Na wananchi wanalalamika kwamba hapokei hata simu zao. Sasa ulimchagua mtu wa nini ambaye hapokei simu? Na kingine kilichonishangaza, anasema anamshtaki. Anataka kumshtaki mkuu wa mkoa. Mimi nawahakikishieni waandishi, haendi mahakamani, hana uwezo huo.